Baada ya wananchi wa kata Mbinga Mwalule iliyopo halmashauri ya wilaya Songea mkoani Ruvuma kuharibu chanzo cha maji kilichopo kwenye kata hiyo na kusababisha chanzo hicho kukauka kabisa, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Kanali Laban Thomas amemwagiza mkuu wa wilaya Songea kuwakamata na kuwachukulia hatua za kisheria viongozi wote wa kata hiyo ambao wameshiriki kwenye uharibifu huo pamoja na wananchi wanaofanya shughuli za kibinadamu zilizosababisha chanzo hicho kukauka. Akiwa kwenye zoezi la upandaji miti lililofanyika katika kata Mbinga Mwalule iliyopo halmashauri ya wilaya Songea mkoani Ruvuma, Kanali Laban Thomas ambaye ni mkuu wa mkoa wa Ruvuma amesikitishwa na uharibifu wa chanzo cha maji kilichopo kwenye kata hiyo, uharibifu uliosababishwa na shughuli za kibinadamu ambazo zinafanywa karibu na chanzo hicho na kusababisha kukauka kabisa, ambapo mkuu wa mkoa wa Ruvuma amemwagiza mkuu wa wilaya Songea Paulette Kamando Mgema kuwakamata na kuwachukulia hatua za kisheria viongozi wote wa kata hiyo ambao wameshiriki kwenye uharibifu huo pamoja na wananchi wanaofanya shughuli za kibinadamu zilizosababisha chanzo hicho kukauka.
Serikali ya kijiji ipo, serikali ya kata ipo, wanaona kila kitu jambo hili linafanyika, alafu mnabaki kwenda kumlilia nani? Kwa nini msiende mkapumzika? Acheni kazi mwende mkapumzike nyumbani. Kila sehemu tukienda ni malalamiko, Mheshimiwa DC, si wewe ndio mwenye kamati ya ulinzi na usalama? Wote waliopo kwenye vyanzo hivi wote watoke mara moja. Hatutaangalia wamelima mazao yao wala hatutaangalia wamepanda nini. Ni uharibifu mkubwa. Juzi tumeenda kwenye ule mlima, ni ngumu kwa mtu mgeni kwenda kumwambia hapa kuna hifadhi, na tunaona hii, nimeona hii na nimeona ule mlima ule karibu na Avivu uko hivyo hivyo. TFS mpo, maeneo mmekabidhiwa, uharibifu unaendelea kufanyika. Tokeni maofisini. Nyinyi hamkupewa ile kwamba kwa ajili ya kukaa maofisini kwenye meza. Mheshimiwa DC, simamia hili, wala hili hatutakuwa na huruma nalo, wote watoke. Na kama kuna wenye vitu wa vijiji ambao wamehusika, kwa sababu sio kweli kwamba hawa wamekuja kulima hapa bila wenye serikali ya kijiji kujua, wanajua kila kitu. Kwa hiyo kama wanahusika ise wote sukuma ndani ili tupate uhakika kwamba hawa kwa nini wanakuja kuharibu misitu.
Kwa upande wake, ndugu Odo Mwisho, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma, amesema kuna baadhi ya viongozi wa chama hicho wanashiriki katika uharibifu wa vyanzo vya maji kwa kuwakaribisha watu katika eneo la vyanzo vya maji, watu ambao wanafanya shughuli za kibinadamu katika vyanzo hivyo, huku akitumia vyeo vya chama kufanya uharibifu huo.
Yawezekana kuna baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi ni miongoni mwa waharibifu. Baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi wanawapokea wanachama, wanaenda kwenye uharibifu wa mazingira, wanafanya matumizi ya kilimo. Wakishajikusanya pale, wanaanzisha shina la CCM au tawi la CCM, wanaombea kuanzishwa kwa ile tawi au shina, na wanaweka bendera ya CCM wakisingiziwa kwamba wao ni wana CCM. Hatuna mwana CCM anaenda kujenga au kuharibu mazingira kwenye vilele vya milima au kwenye vyanzo vya maji.
Paulette Kamando Mgema, mkuu wa wilaya Songea, amesema amepokea maagizo aliyopewa na mkuu wa mkoa wa Ruvuma ya kuwachukulia hatua za kisheria watu wote walioshiriki uharibifu wa chanzo cha maji, na amewataka watu wote wanaofanya shughuli za kijamii katika vyanzo vya maji waondoke mara moja kabla serikali haijatumia vyombo vya sheria kuwashughulikia.
Tunawataka wananchi waondoke mara moja. Hatutakuwa na mjadala. Tutatumia vyombo vya sheria kuwashughulikia watu wote ambao wamevamia, wameingiza mashamba, wengine wameanza kwenda mpaka kwenye vilele kabisa. Ukilima kule juu, maana yake huko ndio kwenye vyanzo. Vikishakauka hutaona maji haya yanayochuruzika kwenda huko chini kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Kwa hiyo maagizo ya serikali yameshatolewa na mkuu wa mkoa. Kazi yangu mimi kupitia vyombo vyangu vyote ni utekelezaji, lakini na Chama cha Mapinduzi kimeagiza. Tunafanya kazi kwa ushirikiano wa Chama cha Mapinduzi. Hatutarajii kuona kiongozi yoyote wa Chama cha Mapinduzi aje tena kusema hawa ni wananchi, wanachama, sijui na nini. Hatutakubali.
Hii ni Toka Zamani TV na mimi ni Newton Endaenda. Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV.